Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala al-Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi ashabi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu wapenzi wa channel hii ya Imamu Mohamed Malina, leo nakuletea mada ambayo inasema dua hii ni mvuto katika biashara yako. Dua hii ni mvuto mkubwa kabisa katika biashara yako. Naleta mada hii kwa sababu watu wengi katika comments zao wamekuwa wakinisii sana niwafundishe dua ya biashara, na tumeanza kufundisha kinga ya biashara, kinga ya chuma ulete, na sasa tunakuja kufundisha dua ya ambayo ni dua ya mvuto katika biashara. Na lakini pia kabla sijaifundisha dua yenyewe, kwanza nifundishe sababu zinazopelekea watu hawauzi. Kuna sababu nyingi zinazopelekea watu hawauzi. Huyu mtu akiwa na sababu hizi, hata kama atasoma dua bado biashara haiwezi kukaa sawa, kwa sababu ana vitu vibaya katika mwili. Kuna watu wamerogwa, lakini wamerogwa juu ya biashara yao wasiweze kuuza. Na utajijuaje wamerogwa? Naenda haraka haraka. Kwanza kabisa utakuwa unaota, utakosa usingizi. Usingizi wako kupata utakuwa tabu sana, na hata ukiupata ni kidogo unazinduka, yani usingizi wa kushtuka shtuka. Na dalili nyingine, asubuhi ukiamka asubuhi unakuwa ni mzito kabisa kwenda kazini. Yani kazi yako unakuwa huipendi, japo ndio inakuulisha, ndio inapelekea unapata riski, lakini bado ukiamka asubuhi we ni mvivu kweli kwenda. Unatamani wengine waende, wengine waende wakakufanyie. Yaani unaona raha kukiwa na mtu mwingine katika biashara zako, sio wewe mwenyewe. Asubuhi kuamka inakuwa ni shida sana, unakuwa na uzito kama umebeba mzigo katika mabega, katika mwili wako. Kwa hiyo ukiwa na dalili hizo, basi ujue wewe umefungwa nuksi katika biashara yako. Nuksi ni kitu hai, wala sio kitu, sio dawa kwamba umefungiwa dawa kwenye mwili. Umefungiwa kitu hai, hicho kitu kiko katika mwili wako mzima. Hicho kitu kiko katika fahamu zako, kimekalishwa kwenye fahamu zako kuhakikisha kabisa huwezi kuperform katika biashara. Kwa hiyo hicho kitu kimewekwa, lakini baada ya kuwa umeokotwa vitu vyako muhimu, kapelekewa mchawi ima mganga, kakutengenezea uchawi wa kukuharibia biashara. Dalili nyingine, utakuwa unaota ukifukuzwa na maaskari, kama una kesi ya kujibu, umeua, ima umekutana na maiti, watasema wewe ndio umeua. Kesi kama hizo, mtu kachoma kisu mbele yako. Yani kesi kama hizo, kuna umechoma mtu kachoma kisu, mbio mbio zile za kukimbia maaskari, majambazi wameingia, ni katika dalili za mtu ambaye amefungwa uchawi, amefungwa nuksi. Kwa hiyo ukiwa na dalili kama hizi, mabegani kuwa na uzito, kifua kinajaa, kuota vitu vitisho vitisho, nyoka, kuota wanyama kama ng'ombe wana mapembe wanakufukuza, simba, wanakufukuza wale, dalili ya mtu ambaye amefungwa nuksi. Kwa hiyo ukiwa na dalili kama hizi, jitahidi sana uondoshe kwa kusoma dua, usomewe dua, maana unaweza usiweze kuondosha. Wapeleke, watafute watu ambao wanaweza kukufungua huyo mdudu akaungua mara moja na ukakaa sawa, biashara utauza. Na sasa baada ya kuwa nuksi hizo zimeondoka, basi sasa ukisoma dua, wallahi lazima uuze. Ukasoma dua lazima uuze, na atakaye kufanya ubaya utamrudia yeye mwenyewe. Yaani mtu yeyote ambaye atakufanyia ubaya wewe wakati umekusha soma dua, lazima ubaya utamrudia mwenyewe. Na utaona sasa watu wakienda kwa waganga hawezi kukuona tena, hawezi kukuona tena. Ukihudumu na kusoma sasa dua za kinga, kwanza mwili umeshakuwa msafi, alafu ukasoma, ukadumu na kusoma dua za kinga ambazo ni muaidhatain, kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas, kusoma ayatul kursi, kusoma surati Ikhlasi. Kabla ukiamka tu asubuhi soma maneno hayo kwa ajili ya kujikinga kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukishasoma dua hiyo, basi ukienda kazini kwako sasa, ukifika usome dua hii, au kabla hujafika, ikiwa bado ima uko nyumbani Au wale wanaofanya ibada, wale mnaofanya ibada nyinyi kutokuuza biashara nyinyi wenyewe mmependa, kwa sababu Mtume salama akifanya dhikri zile asubuhi, dhikri za adhkari za asubuhi zile akifanya na hakuacha kwa kila siku, lazima alifanya adhkari. Kwa hiyo na wewe ukidumu na adhkari hizi za asubuhi wakati hauna nuksi katika mwili, ukadumu na adhkari hizi, biashara lazima utauza tu. Utasoma surati Yasini, utasoma surati Waqia, utamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, utafanya dhikri, hiyo yote ni katika kutengeneza nuru ya siku hiyo, kutengeneza wepesi wa maisha ya siku hiyo, kwa sababu umefanya adhkari. Kwa hiyo baada ya adhkari zile, wewe unatakiwa sasa ukimaliza sasa soma dua hii kwa ajili ya sasa ya kuvuta wateja. Utasoma dua gani? Katika jina la Allah Ar-Razzaq. Ar-Razzaq. Kwa hiyo unaweza kuituma Ar-Razzaq yenyewe Ar-Razzaq kwa nia, au ukasoma ukawa unaita kabisa ya Razzaq urzuqun, ya Razzaq urzuqun, ya Razzaq urzuqun, ya Razzaq urzuqun, yani yeye mwenye kuruzuku na kuomba uniruzuku. Soma mara 100 kwa nia hiyo ya kuvuta biashara. Wallahi lazim, yani mtu akifika kwenye biashara yako akikutazama tu lazima aje kununua. Yani kuna watu hawauzi kwa sababu wakishatazamwa tu mtu hawezi kununua. Watu wamerogwa uso. Ndio maana nikafundisha dua ya kufungua uso, na wengi alhamdulillah wamenipigia simu kwamba wamefanikiwa. Yani mtu anakuambia kabisa, Sheikh, mimi nikutana na watu siku hizi wananiambia nina nuru katika uso wangu, mpaka mimi nashangaa. Wengi wananiombea dua, Allah atuingize peponi sote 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 kwa pamoja, Allah atuingize peponi, kwa sababu sisi tunatoa faida na faida inawanufaisha watu. Na mtu katika mtu bora, Mtume sasa anasema ni yule ambaye uwepo wake ni ananufaisha watu, kwa uwepo wake watu wananufaika kutokana na yeye. Kwa hiyo amzidi tu kutuombea dua na tutaendelea kuwapa faida nyingi nyingi nyingi. Someni ya Razaku urzukun mara 100, ya Razaku urzukun, ya Razaku urzukun, ewe mwenye kutoa riziki na kuomba uniruzuku, unipe riziki na kwenda kwenye biashara yangu, wewe ndio mtoaji wa riziki, ya Rabbi na kuomba uniruzuku. Umemaliza. Umemaliza. Hiyo ni katika sehemu tu ya dua za kuvuta biashara, lakini ziko nyingi sana. Ila kujua sasa, kujua kasoro ulizonazo kwenye mwili ni jambo muhimu, ndio maana nimetanguliza. Jitahidi hizo kasoro uzimalize. Tafuta matabibu ambao wanaweza kusomea dua za kisheria. Sio unatafuta watu wengine wanaaminia vitu vingine tena, au hata kusomea dua mnadanganyana tu. Kuna watu wanaamini eti kuna vitu vinawasaidia. Eti yako mapete, yako manini yanawasaidia eti kuvuta watu, watu wampende. Sisi tuna yako majina ya Allah ambayo ukidumu kuyasoma tu watu wamekupenda. Popote utakapoenda una mvuto wa ajabu. Tunaendelea kufunza, kuja kuwafundisha hiyo. Yaani ukisoma hiyo, we ni mtumishi, we sijui nini nini, lazima bosi akupende, lazima watu wakupende, lazima popote utakapoenda. Kwa ndugu zangu, lazima tufundishane mambo haya. Kwa hiyo ya Razaku ruzukun ni dua ambayo uidumu nayo kuisoma wewe ukimaliza salata asubuhi, wewe mfanya biashara, fanya adhkari, wacheni haraka. Wakati mwingine mna haraka, lakini pia ingine kuwahi kuamka asubuhi, usirudi kulala. Wengi wafanya biashara bana, mkimaliza kusali mnarudi kulala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuzuia, huo ni usingizi wa wavivu. Katika mambo yanapunguza riziki ni kulala baada ya salata asubuhi. Na hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utaona maswahaba walifanikiwa sana, lakini kwa sababu ya kuamka asubuhi, wakizitoa biashara zao wakati wa asubuhi, wanapeleka marundo na marundo, wanapeleka kuuza, ndio unaona walifanikiwa. Na sisi lazima tuwaige maswahaba, tuwaige maswahaba. Kwa hiyo ndugu zangu, ni vitu muhimu kabisa kabisa kuamka asubuhi na hamna kurudi kulala, lakini usali salata asubuhi, ufanye adhkari hata kwa haraka haraka, kama una haraka fanya adhkari hata ukiwa unatembea unakwenda kazini, unawahi kazini kwako, lakini usome hiyo ya Razaku ruzukun, ya Razaku ruzukun. Ukiona unachelewa basi hata wakati unatembea unasema ya Razaku ruzukun, unakwenda kazini ya Razaku ruzukun, ya Razaku ruzukun. Wallahi ladhimu utauza paka utakuja utashangaa. Allah tuwezeshe haya, tuingizie katika nyoyo na tuwekee katika matendo, na iwe sababu ya sisi kunufaika na utukufu wa maneno ya Allah. Tunakuombeni sana msubscribe channel yetu hii kwa ajili ya kutusupport, lakini comments zenu pia ni muhimu sana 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 sana. Wama alaina ila albalaghul mubin. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.